Hallelujah. Oh, hallelujah. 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 Mungu kama wewe hayupo. Mungu kama wewe hayupo. Mungu kama wewe, Mungu kama wewe hayupo. Mungu kama wewe, Mungu kama wewe hayupo. Sema wa upendo, wa upendo kama wewe hayupo. Sema Mungu, Mungu kama wewe hayupo. Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
I want to thank God for just grace and favor that He has given us.
Nashukuru Mungu kwa neema na nguvu ambazo ametupatia leo.
It's not because of our energy.
Sio kwa sababu ya nguvu zetu, ni kwa sababu ya neema.
It's because of grace. And I thank God this morning
Nashukuru Mungu kwa asubuhi ya leo
for this church giving me for privilege
kwa hii kanisa kunipa nafasi
to speak to you today.
kuongea nanyi leo.
And I'm going to teach about the two pathways.
Naenda kuongea kuhusu njia mbili.
I hope you will be blessed today.
Najua mtabarikiwa leo.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Hey, I want to hear amen. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Please, I want to hear amen. Everybody shout amen.
Amen.
You know, when you say amen, it means we are together.
Unajua ukisema amina inamaanisha tuko pamoja, lakini ukimya
But when you keep silent, it means we are doing nothing.
inamaanisha kwamba pengine hatufanyi kitu.
So please help me shout amen.
Lakini naomba unisaidie kusema amina.
Hallelujah.
Amen.
Now, I'm going to talk about the two pathways.
Sasa naenda kuongea kuhusu njia mbili,
And one of them leads you to Christ.
na njia kwa hizo njia, baina ya njia moja inakuelekeza kwa Mungu
And another one is for self-independent.
na ingine ni ya kwako binafsi.
So I want, as I speak today,
Na nataka vile naongea leo, nataka tuangalie hizi njia mbili, halafu uchague moja,
to look into two pathways. Then choose one. And be wise while choosing one.
na ukuwe makini unapochagua moja.
Either you can choose wise one,
Unaweza kuchukua nzuri ama uchukue ile mbaya.
either wrong one. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. So if you have a pen and a book,
Kama una kalamu na mahali pa kunakili,
you can just record it down.
unaweza kunakili chini.
I want to start. We have two pathways.
Kuna njia mbili, moja ni njia nyembamba na ingine ni njia pana.
One is narrow way. Another one is wider way. And I want to start with the wider way.
Na nataka kuanza na njia pana.
Is this wider way?
Hii njia pana
It is a self decision.
ni njia ya uamuzi wako mwenyewe, ni njia ya uamuzi wako mwenyewe, na ile ya kujinufaisha kibinafsi,
It is a self decision and self independence and self. It is an self independence and self interest.
na pia hiyo ni ya kutaka kujitakia mwenyewe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So this way is wide.
Hii njia ni pana,
It is easy to access things you want easily.
ni rahisi kutaka kunyakua kitu chochote unakihitaji.
It is a popular way.
Ni njia ya watu wengi,
It is a way that when you decide to enter today, you enter it easily.
ni njia ambayo ukitaka kuamua kuingia leo unaingia kwa urahisi.
It is a common way
Ni njia ya kawaida
where many people dwell in.
ambapo watu wengi huingia pale,
And you know, it leads to destruction.
na pia hukuelekeza wewe kuharibika, inakuelekeza wewe ama kukuchochea kuanguka,
It leads to manipulation. It has no peace.
na haina amani, haina furaha.
It has no joy. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
This is the way that many people could like to enter,
Hii ni njia ambayo watu wengi wangetamani kuingia,
so that they can have goods of the world,
ya kwamba wakuwe na mema ya nchi, iwe magari, iwe nyumba, Hata mashamba.
either vehicles, houses, And lands. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
That is the life of history.
Hiyo ndiyo maisha ya kihistoria.
And you must know that history comes to pass.
Na pia unaona historia huja kupita.
History will never bless somebody.
Historia haitawahi mbariki mtu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
I don't know which pathway are you walking.
Sijui ni njia gani wewe wanatembea.
Are you among those people walking in a wider way?
Je, wewe ni baina ya watu ambao wanatembea kwa njia pana?
This morning, ask yourself, are you among those people walking in a wider path?
Wewe jiulize mwenyewe. Wewe ni baina ya watu ambao wanatembea kwa njia pana?
Hallelujah.
Haleluya.
I want somebody to read for me Matthew 7:13, 14.
Ningependa mtu asome Mathayo 7:13, 14.
Matthew chapter 14, chapter 7 verse 14, 13, 14 nasema, ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi waingiao kwa mlango huo. Bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nao waionao ni wachache. 15. Jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Mtawatambua kwa matunda yao. Je, watu huchuma zabibu katika miiba au tini katika mibaruti?
Amen. Clap for our pastor, our pastor.
Mpongeze kwa makofi.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
The Bible is saying
Neno lasema
that avoid those ways,
ya kwamba tuachane na hizo njia.
false prophecy,
Manabii wa uongo.
false prophecy.
Manabii wa uongo.
You know, many people want the church that prophesy
Watu wengi wanataka makanisa ambayo yanatoa ya kwamba pokea gari, pokea nyumba, pokea shamba.
that may you receive vehicles, may you receive house, may you receive lands. You want to receive good things,
Nataka tu kupokea vitu vizuri, lakini mwishowe haitakuwa na furaha.
but at the end, it has no joy. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
When you want to access things of the world,
Unajua ukitaka kupokea vitu vya dunia lazima utembee na watu wa dunia, kwa sababu atakupa vitu vya dunia.
you must walk with the people of the world, because they will give you things of the world. You cannot walk with a Christian, because a Christian will give you a word,
Huwezi tembea na Mkristo kwa sababu Mkristo atakupa neno,
which many people don't want such kind of word.
ambapo watu wengi hawapendi mambo kama hayo.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Hallelujah.
Haleluya.
Wide away, it leads to destruction.
Njia pana inakupeleka kwa kuharibu,
It separates you from God.
inakuweka mbali na
It cuts relationship with God.
inavunja uhusiano wako na Mungu.
Praise the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
You know, when you lack Christ in your life,
Unajua ukimkosa Mungu ndani ya maisha yako, sasa wewe uko kivyako.
now you are personal. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
And when you are a personal, now you are on the wide way.
Na ukiwa kivyako, wewe uko kwa njia pana.
You want to walk the way you want because you don't have Christ.
Unataka kutembea vile wataka, kwa sababu wewe una Mungu.
No one can give you direction because you lack God in your life.
Hakuna mtu atakupa njia, kwa sababu hauna Mungu ndani yako.
You lack Christ in your life.
Hauna Mungu ndani yako.
You lack guideline in your life.
Hauna maelekezo kwa maisha yako.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
It is more appealing and accommodating of human desires.
Hiyo ni njia ambayo inamruhusu kila mtu kuwa pale.
It accommodates everyone
Inamchukua kila mtu,
because many of them are the men of the world.
kwa sababu watu wengi ni watu wa dunia.
Praise the Lord. Hallelujah.
Haleluya.
It leads to destruction,
Inakuelekeza kwa uharibifu,
which can be interpreted as spiritual separation from God.
ambapo inaweza kuelekea kama ni kukutenga mbali na Mungu, na ni wengi hujiendesha pale.
It is for many travelers. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Just read for me Matthew 5:21.
Mathayo 5:21.
Matthew 5
5:21.
inasema, mumesikia watu wa kale walivyoambiwa, Usiue, na mtu akiua itampasa hukumu? Bali mimi nawaambieni, kila amwoneaye ndugu yake hasira itampasa hukumu, na mtu akimfyolea ndugu yake itampasa baraza, na mtu akimwapiza itampasa jehanamu ya moto.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
That is the word that is warning us.
Hilo ni neno ambalo linakupa maonyo.
Because when you walk in the wider way,
Kwa sababu unapotembea kwa njia pana,
you will need to access some goods.
utataka kupokea vitu.
You want to access things without struggling.
Unataka kupokea vitu bila kung'ang'ana.
Either you will go and kill somebody,
Pengine utaenda umuue mtu ama utaenda kuiba.
or you will go to rob somewhere. Whereby in the book of Matthew 5:21
Ambapo kitabu cha Mathayo 5:21 inatupa maonyo
is warning us and is dwelling in his among his 10 commandments
na iko kati ya makundi 10 ambayo Mungu ya kwamba usiue.
that do not kill, also do not murder.
Pia usiue.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
You know, sometimes
Unajua wakati mwingine
when you lack direction of God,
ukikosa maelekezo ya Mungu,
when you lack a Christ in your life,
ukikosa Mungu ndani ya maisha yako,
you may do things that you are not understanding yourself.
unaweza kufanya vitu ambavyo huelewi hata mwenyewe, kwa sababu unafanya kivyako, unafanya kimwili.
Because you are doing on your own. You are doing by flesh. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
But when you have God in your life,
Lakini ukiwa na Mungu ndani yako,
when the flesh tries to do something,
wakati mwili unajaribu kufanya kitu,
the Holy Spirit will bring guideline.
Roho Mtakatifu atakupa maelekezo
And it will resist by bad doers.
na itakataa matendo maovu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Tunabarikiwa ama tunavumilia? Mnabarikiwa.
Are we getting blessed or surviving?
Thank you, my brother. You know, this language is not for everyone, but it's just by grace.
Si ya kidomo chetu, ni neema.
Now,
Sasa
I want to speak about the narrow way.
nataka kuzungumzia kuhusu njia nyembamba.
Now, this is the best way for us.
Hii ndiyo njia nzuri kwetu.
This is the way to Christ.
Hii ndiyo njia inayokuelekeza kwa Mungu, inakuelekeza kwa maisha ya milele.
A way to eternal life. Many people don't like hearing about the narrow way.
Watu wengi hawapendi mazungumzo kuhusu njia nyembamba.
Hallelujah.
Haleluya.
Now, this is the way.
Hii ndiyo njia.
Tell your friend this is the way.
Ambia jirani, hii ndio njia.
Hallelujah.
Haleluya.
This way is difficult.
Hii njia ni ngumu, iko na mambo mengi, iko na ugumu, inatingiza.
It has hardship. It shakes. Hallelujah.
Haleluya.
But the people never understand.
Lakini watu huwa hawaelewi.
When you pass through more tribulation,
Unapopitia majaribu mengi,
it means there is blessings ahead.
inaonyesha kwamba kuna baraka mbele.
It's preparing you to the war.
Inakuongoza kwenye vita, inakupa nguvu kupigana, kushinda vita.
It is strengthening you to fight, to win war. Hallelujah.
Haleluya.
You know, when you want to become a soldier,
Unajua wakati unataka kuwa askari,
you must pass through a paramilitary training,
lazima upitie katika vitengo tofauti.
which is a very hard training.
Lazima, lakini hiyo training ni ngumu.
It is very brutal to change you from being normal man
Ni ngumu sana kukubadilisha kutoka kwa mtu wa kawaida kufanya wewe uwe askari.
to a soldier. You must pass through many things.
Lazima upitie mambo mengi.
You will be humiliated,
Utatukanwa, utapigwa, kwa sababu lazima kufanye uwe mgumu.
beaten, because they must make you hard. That is what the narrow way wants.
Hapo ndipo njia nyembamba huhitaji.
Now that is the way of the narrow way.
Hiyo ndio njia ya kuelekea katika njia ya kukutengeneza kiroho,
To prepare us spiritually, physically, to fight.
kimwili, kupigana.
Hallelujah.
Haleluya.
You know, you can't wake up
Tu amka na ukimbie kwenye vita bila kujipanga, bila kuwa na mwongozo.
and enter the war without preparation, without a target. When you hear an enemy has entered Mukuru kwa Njenga,
Ukisikia kuna adui ameingia Mukuru kwa Njenga, wewe kama askari
as a soldier, mind must have a target.
lazima akili iwe wima,
You must set your own watching tower
lazima ukuwe na mwangazo mzuri,
so that to watch an enemy.
ndipo utazame ule adui anakujia kutoka wapi,
Where is he coming from? So that you can fight him.
ndipo upigane naye.
But if you wake up as a normal person, the enemy will fight you
Lakini wewe ukiamka kama mtu wa kawaida, ewe adui atakupiga na atakuua.
and he will kill you. Hallelujah.
Haleluya!
But as a Christian now,
Lakini sasa kama Mkristo, kama mtu wa Mungu, lazima usimame wima na ushinde vita
as a man of God, we must stand firm and win the war by starting to pass through this hardship
kwa kuanza kupitia magumu kwa hii njia nyembamba.
of this narrow way. This way is small, hard.
Hii njia ni ndogo, ngumu, iko na shida nyingi,
It has many problems, but it is strengthening us.
lakini inakupa nguvu
And it is a way of blessings.
na ndiyo njia ya baraka.
Hallelujah.
Haleluya!
Ni nani hataki kubarikiwa?
Who doesn't want to be blessed?
Hakuna mtu.
Nobody.
Umeona mikono kweli?
We have not seen hands.
Oh, washabarikiwa.
They are already blessed.
Oh, so we are just adding.
Tunaongeza tu.
Clap for yourself. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
This way, it needs a sacrifice.
Hii njia inahitaji kujitoa,
If you can't sacrifice yourself to God,
na kama huwezi kujitoa na kujinyima yako, inakuwaje Yesu ajinyime kwa ajili yako na wewe hujinyimi kwa sababu yake?
how can Christ sacrifice for you? And you are not sacrificing yourself to the Lord. When Pastor Edwin says, let us pray,
Wakati mchungaji Edwin anasema acha tuombe, unaona mtu anaketi na anatazama chini,
you sit down and look down. And when you find Pastor Philip is watching you,
na ukitazama mchungaji Philip anakuangalia, unaonekana ni kama lakini hauombi, wewe hujajitoa.
you look like murmuring, doing like this. But you are not praying. You are not sacrificing. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Tell your friend, let us sacrifice ourselves to the Lord.
Ambia jirani, wacha tujitoe kwa sababu ya Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
This way, it has a lot of challenges.
Hii njia iko na changamoto mingi,
I have said that it requires sacrifice.
lakini inahitaji kujitoa na kujinyima.
It is a deficit and narrow because it requires effort,
Hii ni njia ambayo ni ngumu na inahitaji nguvu nyingi, inahitaji uwe na nidhamu na inahitaji kujitoa kufuata Yesu.
discipline, and a commitment to follow Christ. Hallelujah.
Haleluya.
Which it goes against the flesh.
Ambapo hii inaenda kinyume na mwili.
When you want to enter narrow way,
Na wewe ukitaka kuingia katika njia nyembamba, lazima ujinyime, ujikane mwenyewe na ukane vitu zingine katika maisha yako ambayo inaweza kukufanya wewe usiingie katika njia nyembamba ambayo itakuelekeza kwa njia ya umilele.
you must deny yourself and deny some things in life that will stop you entering the narrow way, that will lead you to eternal life. Hallelujah.
Haleluya.
When you lack Christ, you will never see eternal life in your life.
Ukimkosa Yesu kwa maisha yako, hautaiona maisha ya milele.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Let us read from the book of John 14.
Yohana 14.
14:6.
Yohana 14:6.
John 14:6
Hey.
nasema, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kama mungalijua mimi, mungalimjua na Baba. Tangu sasa mnajua. Acha nirudie. Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kama mungalinijua mimi, mungalimjua na Baba. Tangu sasa mnamjua tena mmemwona.
Amen. What does the Bible say?
Je, neno lasemaje?
That if you could know, you could know me, you could, if you will know me,
Ya kwamba kama mtanijua mimi, kama mtanijua mimi, utamjua Baba yangu.
if you will know me, now you will know my Father. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
To find God, it has a channel.
Kwa kumpata Mungu lazima upitie vitengo fulani.
You must pass through Jesus Christ,
Lazima umpitie kwa njia ya Yesu,
the one who died on the cross
yule ambaye alifa msalabani kwa sababu yangu na wewe.
because of me and you. Hallelujah.
Haleluya.
You know, he died for everyone.
Alikufa kwa kila mtu.
He never chose that I'm a sinner, this one is not a sinner.
Hakuchagua ya kwamba huyu ni mtenda dhambi na huyu sio mtenda dhambi.
He died for everyone.
Alikufa kwa sababu ya kila mtu.
Hallelujah.
Haleluya.
To renew our ways.
Kwa kurejesha njia zetu.
To renew our ways.
Kwa kurejesha njia zetu.
So that we have new life in him.
Ya kwamba tuwe na maisha mapya ndani yetu.
That is the narrow way.
Hiyo ndiyo njia nyembamba.
It looks small,
Inaonekana ndogo,
but it has a lot of joy.
lakini iko na furaha nyingi.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Can you shout for Jesus? That this way, commitment and also challenge
Ya kwamba hii njia, kujitoa na pia changamoto zinahitajika
is required to harden you,
kwa kukufanya kuwa mgumu, kwa kufanya wewe uwe jasiri, kwa kupigana na shetani, kupigana vita,
to make you strong, to fight Satan, to fight war, so that we can win this war together.
ya kwamba tuweza kushinda hizi vita wote.
So let us work together as Christians.
Wacha tutembee pamoja kama Wakristo.
Let us pray together.
Wacha tuombe pamoja.
Let us endure to go together.
Wacha tukae kwa Mungu sisi wote pamoja.
Let us honor God together,
Wacha tumheshimu Mungu pamoja,
but faithfully.
lakini tena kwa imani.
Hallelujah.
Amen.
Let us not honor God because we have been told to honor him.
Wewe tu usinyenyekee kwa sababu umeambiwa unyenyekee.
But the Bible says faithfully.
Neno linasema kwa uaminifu.
Hallelujah.
Haleluya.
You know, sometimes
Wajua wakati mwingine
we normally go to church.
huwa tunaenda kanisani,
Maybe for our pastor to see us.
au pengine mchungaji atuone,
Maybe our pastor to be happy.
pengine kufurahisha mchungaji,
But pastor is not here for that.
lakini mchungaji hayuko hapa kwa sababu ya hayo.
He's here to make sure that you reach to eternal life.
Yuko hapa kuhakikisha ya kwamba wewe unaona maisha ya milele, ya kwamba wewe unamjua Mungu,
To make sure that you know Christ. To make sure that you are among the servants.
kuhakikisha ya kwamba uko kati ya mitume ama watumishi.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
He is here to influence us.
Yuko hapa kututia moto
So to know Christ more.
ya kwamba tumjue Mungu zaidi, kumjua Mungu vizuri,
To know him better. So that we can walk in the right pathway.
ya kwamba tutembee kwa njia sawasawa ili tubarikiwe.
So that he can bless us. Let us not run faster.
Tusikimbie mbio sana.
God does not rush.
Mungu hakimbii, Mungu huendesha.
God moves. Hallelujah.
Haleluya.
So when you are rushing,
Wewe ukiwa unakimbia
you will remain in flesh.
utabaki kimwili, lakini wakati unaenda na Mungu, Mungu atatembea na wewe.
But when you are moving, God will move with you. Hallelujah.
Haleluya.
Now, I want to go faster.
Sasa nataka kwenda kwa haraka sana.
Now we want to see the characteristics of narrow way.
Tunataka kuona aina ya tabia za watu kwa kutembea kwa njia nyembamba.
Hallelujah.
Haleluya.
One, separation from the world.
Moja, kujitenga na dunia.
And the Bible says, do not touch what is unclean,
Na neno linasema, na usiguze kile ambacho hakijatahirika,
so that I will receive you.
Ya pili niwapokee.
Hallelujah.
Haleluya.
Just walk in a clear pathway
Wewe tembea tu kwa njia iliyo sawa kwa Mungu kukunyakua, hata kukataa,
for Christ to receive you. He will not deny you because you are walking in a pure way.
kwa sababu natembea kwa njia iliyo sawa,
A way that Christ wants you to walk.
kwa njia ambayo Mungu anahitaji wewe utembee, njia ya baraka.
A way of blessings. Hallelujah.
Haleluya.
Ask your friend, are we walking in the same pathway?
Wewe kama rafiki yangu unatembea kwa njia iliyo sawa.
Hallelujah.
Haleluya.
We are not called to be set apart from the world.
Hatujaitwa kukaa katika dunia
Avoid falling into sins.
ama kuanguka kwenye dhambi.
Hallelujah.
Haleluya.
Read for me John 17:16.
Yohana 17:16.
John 17 verse 16 nasema, wao si wa ulimwengu kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli.
Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
That I'm not of the world.
Mimi si wa dunia.
Now I cannot talk about those of the world.
Sasa siwezi kuongea kwa watu ambao sasa ni wa dunia.
And I cannot give you of the world.
Na mimi siwezi kupa yale ya dunia.
For the Christ's sake,
Kwa sababu ya Mungu.
I want to give you what God requires.
Nitakupatia kile ambacho Mungu anahitaji kwako.
Hallelujah.
Haleluya.
And what I can give you is only the word.
Na kile ambacho naweza ni neno la Mungu.
This is the word that will make you strong.
Hili ndilo neno ambalo litakufanya wewe kuwa jasiri.
That will unlock doors that you wish to enter.
Itafungua milango ambayo unahitaji.
Will give you everything that you want.
Itakupatia kila kitu ambacho unahitaji.
Hallelujah.
Haleluya.
Everything we are having today
Kila kitu tunacho sasa ni kwa sababu ya Mungu.
is because of Christ. Hallelujah.
Haleluya.
Even the houses we are living today is Christ.
Hata zile nyumba twakaa ni Mungu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Even the work you are doing is Christ.
Hata ile kazi waifanya ni kwa sababu ya Mungu.
How many people have been demoted at your position?
Ni watu wangapi ambao washafukuzwa kazi
And you are there, you are still working there.
na wewe uko pale bado wafanya kazi?
How many people have been, how many people left there?
Ni watu wangapi washakwenda lakini wewe bado uko pale Ni kwa sababu ya Mungu.
But you are still there because of this Christ. Because you are serving Him.
Ni kwa sababu na maabudu.
Hallelujah.
Haleluya.
Second one,
Ya pili,
the promise of reward and fulfillment.
ile maagano ya zawadi na utimisho.
Hallelujah.
Haleluya.
It leads to reward and fulfilling of life.
Na itakuelekeza wewe kupokea hatima.
We are promised to eternal life with God.
Tumehaidiwa kwa maisha ya milele na Mungu.
It is a place of no tears and pain
Ni mahali ambapo sio mahali pa uchungu ama machozi ama kuumia.
or suffering. You will read by yourself Revelation 21:4.
Utasoma mwenyewe Ufunuo wa Yohana
Because of time.
kwa sababu ya muda. Repeat again. Ufunuo wa Yohana, Revelation.
Revelation 21:4.
Ufunuo wa Yohana 21:4.
Hallelujah.
Haleluya.
This way, you cannot lean on your own.
Hii njia huwezi kujikwaa peke yako, utachoka.
You will get tired. Hallelujah.
Haleluya.
This life you must have Christ.
Hii maisha lazima uwe na Mungu,
Because he's the one who made you the way you are.
ni kwa sababu yeye ndiye anakufanya uwe jinsi ulivyo leo.
Praise the Lord.
Haleluya.
I want to hear big amen, please.
Nataka kusikia amina kwa sauti kuu.
Hallelujah.
Haleluya.
Ni kama hatujakunywa chai, lakini simshukuru Mungu chai inakuanga hapa sasa hapa. Unajua kuna mahali Unagonganga hii injili, unakauka mate, una maji.
You go to some places, you preach the gospel, then you become dry and tired.
They tell you you will be blessed.
Wanakwambia utabarikiwa.
But here blessing is by action.
Lakini hapa baraka ni kwa matendo.
So if you can't tap these blessings of Mukuru kwa Njenga,
Na sasa kama wewe huwezi chukua hizi baraka
of Gospel Believers Fellowship,
ya injili ya waumini wa Yesu,
which is a very powerful ministry.
ambapo ni huduma ya nguvu, ni shamba la Kanani.
It is a land of Canaan. Hallelujah.
Haleluya.
So if you feel like you are not in the land of Canaan,
Wewe ukiona ya kwamba hauko kwenye shamba la baraka, wewe sasa nina shauku nawe.
then I pity for you. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of living God.
This is the way of abundance
Hii ni njia ya utele kwa Mungu.
in Christ. Jesus himself said
Yesu mwenyewe akasema
that he came that so we may have life.
alikuja ili sisi tuwe na uzima, na sio tu uzima, alisema
And not only life, but he said abundantly.
uzima wa utele ama wa milele.
Hallelujah. You read by yourself John 10:10.
Haleluya. Utasoma wewe mwenyewe Yohana 10:10.
Hallelujah.
Haleluya.
It is an experience of life
Ni baina ya utambulisho wa maisha
to fullest,
ya
kwa wingi,
kwa wingi
as we are sent by God,
tunaposimama kwa Mungu
by his will.
kwa utiisho wake.
It is a life filled with a purpose and meaning.
Ni maisha ambayo yamejaa kusudi na maana.
It is a meaningful life.
Ni maisha ya maana.
But life of wide away
Lakini maisha ya njia bana
is a meaningless life
ni maisha ambayo haina maana.
because it has no blessing.
Ni kwa sababu haina baraka, haina ushuhuda.
It has no testimony. But this is the life of testimony.
Lakini hii ni maisha ya ushuhuda.
You know, testimony blesses,
Unajua ushuhuda ubariki, lakini utapata ya kwamba historia hupita.
but history passes. Hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
You know, history is all about famous,
Unajua historia ni kuhusu tu kujiongelea mwenyewe,
being fame,
kujulikana
self-independence.
kivyako, Amen.
Hallelujah.
Upekee ni kujijulisha we mwenyewe, lakini itawahi bariki.
Self-awareness. But it will never bless. Hallelujah.
Haleluya.
Yeah.
Yes.
If you have your own vehicle, it is your own.
Ukiwa na gari lako ni yako, haitawahi mbariki mtu.
It will never bless someone. Hallelujah.
Hallelujah.
That is a history.
Hiyo ni historia.
But when God blesses you, before you find such kind of things,
Lakini Mungu akikubariki, kabla upokee hizo vitu, lazima kabla upate hilo gari, nyumba,
before you activate vehicles, houses, you must pass through hardship.
lazima upitie mambo magumu,
The hardship of blessings,
upitie mambo magumu ya baraka,
hardship of testimony,
ugumu wa
ushuhuda.
Ushuhuda.
You will be testifying
Utakuwa unashuhudia
that before I reached this place, I was in this position.
ya kwamba kabla nifike hapa nilikuwa kwa jambo hili.
That is a blessing.
Hiyo ndio baraka.
But sometimes there is those people who have many things.
Wakati mwingine kuna watu ambao wana vitu vingi,
But when you ask him, how did you find them?
lakini ukiwauliza ulipataje, hawezi kuambia.
He can't say it. Because it was in evil way.
Lakini kwa sababu alitumia kwa njia mbaya, ilikuwa ni kwa kujinufaisha, kujulikana, Kujulikana.
Because it was self-independence. To be fame. To be known. Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of living God.
This is a call to serve.
Hii ni wito.
That is number 5. That is a call to serve.
Hiyo ni wito ya kumtumikia.
You read yourself Mark 10:45.
Utasoma Marko 10:5.
Hallelujah.
Hallelujah.
Number 6.
6.
Sacrifice and difficulty.
Kwa kujitoa, kujinyima na kwa ugumu.
Hallelujah.
Hallelujah.
In sacrifice,
Kwa kujinyima,
sometimes you must deny some good things
wakati mwingine unajinyima vitu vizuri
so that you might to find Christ.
Ili umpate Yesu,
So that you can see Jesus.
Ndio umuone Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
How many people have not gone to church today?
Ni watu wangapi hawajaenda kanisani leo?
They have not get an opportunity to enter into the service of Christ, of eternal life.
Hawajapata nafasi kuingia katika ibada ya Mungu, ya maisha ya umilele.
But you have that opportunity.
Lakini wewe una hiyo nafasi na umekuja leo kumwabudu Bwana ambaye atakuelekeza kwa maisha ya umilele.
You have come today to serve Christ. That will lead you to eternal life. Hallelujah.
Haleluya.
It is not because you are so good than them.
Si kwa sababu ati wewe ni mwema, ni kwa sababu ya neema,
It's because of grace. And you decided to walk in this way.
na ulichagua kutembea kwa hii njia.
You know, that way,
Unajua njia nyembamba inaonekana ndogo,
it looks small, that you may not admire it.
ambapo mke si rahisi uikubali, hautaitamani, lakini njia ya baraka.
That you may not admire it. But it's a way of blessing. Hallelujah.
Haleluya.
How many people want a blessing?
Ni watu wangapi wanahitaji baraka?
Hallelujah.
Haleluya.
So there is those people,
Kuna wale watu
they only hear Christ,
huwa wanasikia tu Mungu,
but they don't know what Christ means
hawajui Mungu inamaanisha nini kwa maisha yako.
in their life. There is those people, even they don't want to hear about Christ
Kuna wale watu hawataki kusikia kuhusu Yesu
because he is not worthy to them.
kwa sababu anaona ni kama si wa maana kwao,
Because they have already they have things of the world.
kwa sababu tayari wana vitu vya dunia, wako wana hela,
They have money. They see ministers of Christ as poor.
wanaona watu watumishi wa Mungu kama ni maskini.
It's better to be poor physically,
Ni vizuri ukuwe maskini kimwili, lakini kiroho wewe ni tajiri.
but be rich spiritually. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
You know, this richness, it starts spiritually and it comes to prevail physically.
Unajua huu utajiri inaanza kiroho na inakuja kuonekana kimwili.
It does not come in the way you want.
Haikuji tu vile wewe wafikiria.
You must sacrifice yourself.
Lazima ujitoe, kujinyima.
You must bow down before Christ.
Lazima uanguke chini kwa sababu ya Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hey,
Amina.
tell someone, be selfish of Christ.
Ambia mtu
Be selfish of Christ.
jinyime kwa sababu ya Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hey, even when Pastor Philip said, let us fast,
Hata wakati mchungaji Filipo anasema tuingie kwa maombi ya kufunga, anapoamka asubuhi unaona Mungu anambariki.
when you wake up in the morning, you see God blessed you. It is an end of the month.
Ni mwezi umeisha, umepata hela, umeweka, umenakili bajeti yako
You have got a salary. You have a budget in the house.
kwa nyumba yako, una mchele, una ngano,
You have rice. You have ngano. You can cook anything you wish.
waweza pika chochote wahitaji.
But when it reaches time of prayer, then you go to your kitchen.
Lakini ikifika wakati wa maombi, unaenda jikoni yako,
And then you start thinking about prayer.
unaanza kufikiria kuhusu maombi.
How can I pray? And I have plenty of food in the house.
Nitaomba aje na naona kuna ngano, kuna unga ya ugali.
Praise the Lord. So there is some things that we must deny
Kuna vitu ambavyo lazima tujinyime
so that you give time Christ
ili umpe Yesu nafasi kuongea kwa maisha yako, hata kwa huduma yako.
to talk to your life, even in your ministry. Hallelujah. Even in the place of work.
Hallelujah. Hata mahali pako pa kazi.
You know, sometime
Unajua wakati mwingine
the place we work,
mahali twafanya kazi,
we come from different tabernacles,
twatoka kwenye madhabahu tofauti,
from different grounds.
tunatoka maeneo tofauti.
When someone sees our friend here wearing a suit at work,
Wakiona ndugu yetu hapa amedunga suti,
they start saying that he is stealing money from the company.
wanaanza kusema amepora pesa kwenye kampuni.
But he's using only the small that God is giving him.
Ni hawajui ya kwamba neema ambayo Mungu amempatia, kwa sababu yeye ametosheka,
Because he is contented with what he has been given.
ametosheka na kile Mungu amempatia, ametosheka na yale Mungu amempatia.
He is contented by Christ. Hallelujah.
Haleluya.
This topic I will come to teach
Hii nitakuja kufunza
about being contented.
kuhusu kutosheka.
Hallelujah.
Haleluya.
I will come to teach about 4 types of sheep in the house
Nitakuja kuongea kuhusu aina nne za kondoo na tabia zao,
and their characters, so that you may know yourself.
ndipo ujijue wewe mwenyewe.
Which kind of sheep are you in the flock?
Wewe ni aina ya kondoo yupi kanisani?
Hallelujah.
Haleluya.
Now, number 8.
Sasa 8,
Now, it is number 7.
namba 7,
Surrendering to God's perfect plan.
kujinyenyekea kwa nguzo za Mungu.
Perfect plan.
Nguzo za Mungu kamili.
Hallelujah.
Haleluya.
When you want the plan, your plan to be successful,
Kama unataka mipango yako ifaulu,
you must surrender them to Christ.
ni lazima usinyenyekeshe chini ya miguu ya
For Christ's perfection
kwa Mungu kuzilainisha kwa utele.
to fullest. Hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of living God.
You must surrender to Christ first.
Lazima ujinyenyekeshe kwa Mungu kwanza.
Number 8.
8,
It needs righteousness and holiness.
inataka wewe kujiweka sawa maisha yako.
Lifestyle. 1 Peter 1:15 to 16.
Petro wa kwanza 1:15, 16.
You will read by your own.
Utajisomea.
I'm giving you homework.
Ninakupatia jebeli.
Be holy in all your conduct.
Kwa